Pindi mtu anapokuwa na hasira, umwambia hivi ni hivi, itakuwa sababu ya yeye kukataa haki. Ngoja mtu atulie, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Salman ibn Surad radhiyallahu anhu, asema tulikuwa na watu wawili wamekosana mbele ya Mtume SAW salam mpaka wakaanza kutukanana, wa nahnu indahu julusun, na sisi tuko pamoja na wao. Sasa hasira ikawa imepanda kiasi cha kuwa hawa hasira zao wakaanza kutukanana vibaya. Asema na mimi niko pale na Rasuli yuko pale, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Qala wa nahnu indahu julusun wa ahaduhuma yasubu sahibahu mughdaban faqad ihmarra wajhuhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaona mmoja wao amekasirika mpaka uso umekuwa mwekundu. Qala sallallahu alayhi wasallam, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ar-Rasul akaambia masahaba, mimi najua huyu mtu aliyepandwa na hasira kuna neno akisema la dhahaba anhu ma yajid, hiyo hasira itaondoka. Law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim, angesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, lakini.